Bro, habari yako bro?
Salama mkuu, habari za leo?
Kwema eh?
Kwema kabisa.
Umependeza vizuri kabisa ndani ya jezi ya Simba, jezi nyekundu, jezi inayovaliwa nyumbani. Niambie, safari ya kutoka Mbeya kuja hapa kwa ajili ya kumuona mnyama haikukupa wasiwasi, mashaka kwamba unaenda kukutana na timu kubwa zaidi, japokuwa unatumia gharama kubwa na umbali mrefu kuja hapa kwa ajili ya kushuhudia mnyama akimpepeta Mwarabu?
Kwanza nikwambie kabisa mtangazaji na nyie watazamaji kwamba unapokuwa Simba unakuwa umetengeneza afya. Hapa sisi hapa tumeongeza CD4. Yaani unapokuwa Simba unaongeza CD4. Kwa hiyo mimi hiyo hainipi shida kabisa yani. Nina huru, niko huru, niko safi, niko vizuri kabisa. Wala kuna ninachofikiria kwamba nimepoteza. Najikubali kwa sababu timu yangu iko vizuri na ninaipenda kutoka moyoni.
Uhakika wako upo wapi hasa? Tumeona kwamba Inonga alikuwa majeruhi karudi, Manula karudi, lakini pia Alisalimu alikuwa timu ya taifa karudi. Unahisi hizi ndio za nguvu zako kubwa za kuweza kuzifia kwamba unaweza ukatoboa vizuri kabisa mbele ya Al Ahly?
Naamini benchi la ufundi likaa vizuri kwa sababu limesajili vizuri. Unapokuwa na wachezaji wazuri wengi manake timu yako inakuwa vizuri. Kwa hiyo sisi hatumwangalii Inonga, hatumwangalii mchezaji gani. Tunachoangalia Simba Sports Club imepangwa kikosi gani. Kwa sababu ukiangalia wachezaji wanacheza mchezo wa kushirikiana. Mchezo wa kushirikiana ni kwamba kila mchezo akicheza kwa nafasi yake na akifanya kazi yake aliyotumwa na kocha, hakuna mchezaji mzuri zaidi ya mwenzake, wote wale wanashirikiana. Ndio maana hawezi kucheza mchezaji mmoja na timu ikashinda. Wakiwa wachezaji 11, performance yao ikiwa vizuri, wakicheza kwa ushirikiano ndipo wanaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kurudi kwa Inonga, kurudi kwa Manula kunanipa hamasa, lakini pia hata wachezaji waliokuwepo, mbona timu imecheza vizuri kwenye ligi, imecheza vizuri klabu bingwa na ikaingia kwenye group stage bila wachezaji hao. Kwa hiyo naamini kwamba Simba iko vizuri kwa wachezaji ambao wapo hapo waliosajiliwa.
Milioni 10 ya mama kwako wewe inakuongezea kitu gani?
Gelisigwa Msigwa namuomba tu kesho aje na mfuko. Uzuri wake yule ni kiongozi anatoka kwenye sekta Ikulu na naamini kabisa ulinzi utakuwa mkubwa kwa sababu pale hela zitakazotoka ni nyingi. Asije na milioni 10, namuomba tu aje angalau kuanzia na milioni 40, lakini uzuri wake kwa sababu mpira utaisha mapema, atakimbia kwenda kuongeza zingine kwenye akaunti ya serikali.
Bwana Msigwa, ulipo popote, katibu mkuu, heshima yako tafadhali. Unaambiwa kesho walau uanzie na milioni 40 na kuendelea. Chini ya hapo mashabiki kutoka Mbeya hawakuelewi. Mimi naitwa Salvatore Kalinga, bado naendelea. Umeondoka Mbeya, Mbeya bila shaka kuna matawi mengi. Hebu kwanza turudi nyumbani pale. Mbeya, wewe unatoka tawi gani na kwa nini umeamua kutoka Mbeya peke yako kuja kuwakilisha hapa?
Sijaamua kuja peke yangu. Mimi ni sehemu ya mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club kutoka tawi la Soweto Lunchtime. Pia mimi ni kiongozi katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo mimi nimewakilisha wanachama wengi na washabiki wengi wa Simba Sports Club. Kama nilivyokuambia, alivyoongea kiongozi mwenzangu hapa kwamba tumekuja na Costa 18. Kwa hiyo huwezi kusema niko
Costa 18 hapo hapo kwanza. Costa 18. Katika Costa moja inachukua watu wangapi?
watu 30.
Watu 30. Kwa maana hiyo hapo unataka kuniambia kuna watu karibia 60. Watu 600? Sio, bila shaka.
Sijajua mimi hesabu sijui.
Ni karibia 600 na hizi.
Ninachojua Costa inabeba watu 30. Kwa hiyo kama wewe ukiona 600, ukiona 800, ukiona 4000 utajua. Mwenye uwezo wa kupiga hesabu apige hesabu. Sisi tumekuja na Costa 18. Costa moja inabeba watu 30 na nauli yake ni shilingi 65,000. Hapo ndio ninapopaelewa. Kwa hiyo mwingine atakayetaka kupiga hesabu ni watu wangapi atajua wenyewe. Cha msingi tu mimi nitakachoangalia ni kwamba wakati tunaondoka nitahakikisha tena Costa zote zimebeba watu 30 30, Costa 18. Hilo ndio jukumu langu. Na tukifika Mbeya bado nitawapiga gwaride kuangalia wanachama wangu, washabiki wangu wote Costa zile 18 wamesafiri wote 30 na wamefika. Hapo ndio utakapoishia. Kwa hiyo nikuombe tu kwamba sisi tumekuja vizuri na tuko hivyo.
Changamoto njiani labda zilikuwepo wakati mnasafiri ama kwa kitu gani ambazo unahisi katika safari hii ya kuja kumuona mnyama kwenye mechi ya kwanza ya AFL sitosahau kwamba tunakuja kushuhudia burudani, lakini licha ya burudani kuna kitu njiani kimetokea haujakisahau bado.
Hakuna hata kimoja nilichokitokea ambacho siwezi kukisahau isipokuwa ninachoamini. Ukianza na Mungu unamaliza na Mungu. Tumetoka pale tumeomba, tumeombewa kwa machifu, tumeombewa na wachungaji, mashehe, tumekuja Mbeya, tumekuja Dar vizuri kabisa. Kwa hiyo kesho tutafanya kazi tena, tukimaliza game tutaomba, tutarudi Mbeya bila shaka kabisa, kwa sababu tulianza na Mungu, naamini tutamaliza vizuri na Mungu.
Turudi hapa kwanza kwenye michezo. Takriban Costa 30 zimefika hapa. Hawa wenzenu wako wapi sasa hivi?
I say, yani hapa Dar es Salaam hapa amechafuka rafiki yangu. Nashangaa tumefika hata chakula kimeshapanda bei. Kwa sababu chakula kimepanda bei, chakula tulicho watu walikuwa wananunua 3000 sasa hivi 5000. Hapa tumetapika.
Kwamba ubwabwa 5000.
Sijui mnaita ubwabwa nyie, sisi tunaita wali.
Wali 5,000.
Ehe, hapa yani hapa 5,000.
Kwani wali haujatoka Mbalali huo?
Umesafiri nao kutoka Mbalali.
Kutoka Mbalali au mkoa mwingine?
Umesafiri kutoka Mbalali, lakini si umefika hapo umebadilishwa. Kule umekuja mchele au mpunga, hapo umekuwa ubwabwa, umesema ubwabwa. Umebadilika bei hapa kutoka 3,000 mpaka 5,000. Kwa maana hiyo wakina mama ntilie hapa Dar es Salaam sasa hivi wanarusha roho kwa sababu mambo yamekuwa mazuri zaidi.
Okay, mimi nikajua ule wali ambao wale ndugu zenu, bila shaka ndugu zenu ninyi wenyewe kutoka Mbalali.
Wale ndugu zetu wa matopeni ulikuwa unanificha wale wa matopeni. Wale bwana uliacha huko, ila walichonifurahisha pamoja na kufungwa walibeba vipeto wale, jamani hatari.
Ndio.